Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Hujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel ambapo tunalipokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku. Mimi ni Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu, na hivyo pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuweze kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu Ijumaa ya leo. Na nyakati zote Ijumaa inakuwa ni maswala ya imani, na kuna mstari pale Paulo anapokuwa anaandika, anapokuwa anazungumza na ili kanisa la wa Corinth ama wa Korintho kwa lugha ya Kiswahili. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 7 anasema, maana tunaenenda kwa imani si kwa kuona. Maana tunaenenda kwa imani si kwa kuona. Baba, kanene nasi kupitia hili neno lako. Baba, katupe maarifa Baba, na hata juu zaidi, kafungue mioyo yetu. Wacha hii nuru ikapate mahala moyoni mwetu, wacha ya maarifa yakapate mahala moyoni mwetu, na maisha yetu yakabadilike kwa kulielewa ili neno lako siku hii ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu Ijumaa hii ya leo, na zaidi nazungumzia kuhusiana na kutembea kwa imani si kwa kuona. Inamaanisha nini? Wakati mwingine huwa hatuelewi. Tutajifunza hii siku hii ya leo. Na hivyo siku ya leo, jinsi nimekuambia, ningependa tutafakari juu ya imani, na haswa Biblia inapotuambia tunaenenda kwa imani si kwa kuona. Utaendaje kwa imani na si kwa kuona? Na kuona ndiyo kuna kuwezesha kuweza kutembea na kukanyaga mahala unaona. Lakini hapa Biblia inatuambia tunatembea kwa imani kwa sababu ni kitu muhimu katika maisha ya Mkristo. Tunapotafakari juu ya imani siku hii ya leo, kile kitu kisichoonekana lakini chenye nguvu sana katika maisha ya waumini au Wakristo. Na hivyo imani sio kuamini wakati kila kitu kiko wazi. Wajua kuna watu watakwambia wanaamini, lakini ilhali ni kwa sababu labda huyo mtu kuna kitu ameahidiwa, anasubiri mwezi ufike aweze na kukipokea. Kuna mwingine anakwambia ninaamini nitalipa nyumba end month, na huyo mtu ana kazi, huyo mtu ana kibarua, ana chochote, lakini anaamini atalipa. Hiyo ndio imani ninayoizungumzia. Tunatembea kwa kuamini, si kwa kuona. Kuna yule anayeona biashara yake inaendelea kufanya faida, na hivyo ako na uhakika. Acha nitumie hilo neno, ako na uhakika kwa sababu ile biashara anaiona. Ako na uhakika maana ako na mshahara. Ako na uhakika maana kuna watu wanaowajua na ambao hawawezi wakamwangusha. Hiyo sio imani. Imani tunayoizungumzia siku ya leo ni wakati unapoamini na hata pasipo na kuona. Imani sio kuamini wakati kila kitu kiko wazi na kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukawa mtu wa imani. Angalia hapa, imani ni kuchagua kumwamini Mungu hata pale pasipoona picha kamili. Hata pale usipoona picha kamili, unachagua tu kumwamini Mungu. Mfano mzuri ni baba yetu wa imani Ibrahimu. Aliambiwa ondoka kwa babako na uenende mahala nitakapokuonyesha. Aliondoka kwa babake, akachukua mkewe, akachukua virago vyake, asijue anakoenenda. Mungu alimwambia atamwonyesha. Hiyo ndio imani. Maana Mungu angemwambia ondoka, nitakupeleka ile nchi unayoiona pale, ingekuwa rahisi. Lakini wakati aliambiwa amka, ondoka kwa nyumba yako, nitakuonyesha mahala utakapoenenda. Na Biblia inatuambia Abrahamu akafanya vile. Mungu anataka tukue vile. Imani ni kuchagua kumwamini Mungu hata pale pasipoona picha kamili. Angalia hapa mfano mwingine mzuri tu wa kiasilia.
Wakati niko na watoto na angalia mtoto akishika mkono wa wazazi wake, au vijana wangu wanashika mikono yangu na wanaambia, dadi, tutaenda mahala unapotuelekeza. Na angalia, mimi ninachagua kupita katika chumba chenye giza. Labda ningewaruhusu wale watoto wangu waende pale, hawawezi wakaenda. Lakini sababu wameshika mikono yangu, hata kama tutaingia kwenye hilo giza, wanaamini wamelindwa, maana wako na baba yao. Wanaamini chochote watakachokihitaji watakipata, maana wako na baba yao. Shika hili, kwenye giza ambapo tunapopita, ninapowapitisha, wanaamini. Yule mtoto haoni, lakini anajua mimi kama baba yake nitamuongoza salama. Anaamini kama mimi kama babake nitamlinda, nitampea kile anachohitaji. Hiyo ndiyo imani. Ndio maana mtoto akikwambia dadi, nahitaji kitu fulani, anaamini utamletea. Hataki kujua kama uko na pesa ama hauna, lakini yeye anaamini jioni atapata kile aliomba babake. Vivyo hivyo na sisi na Mungu, inatupaswa kuamini hata pasipo na kuona. Tunaamini ni baba yetu, tunaamini ni Mungu wetu, tunaamini atafungua milango ya kazi, tunaamini atatuponya. Hata licha ya kwamba hakuna dalili zozote za kupona, bado unaamini. Jinsi nimekuambia, fikiria mtoto akishika mkono wa wazazi wake wakipita chumba chenye giza. Mtoto haoni, lakini anajua mzazi atamuongoza salama. Hiyo ndiyo imani. Tunatembea kwa imani, si kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha kwamba kila mtu mkubwa wa Mungu alitembea kwa imani. Jinsi nimekudokezea, Ibrahimu akaambiwa ondoka, nitakuonyesha mahali utakaponenda. Abrahamu hakuambiwa utaenda pale, aliambiwa tu ondoka, asijue pa kwenda, na akaondoka. Biblia inatuonyesha Abrahamu aliondoka nchi yake bila kujua Mungu anampeleka wapi. Angalia Musa alisimama mbele ya bahari ya Shamu, nyuma yake jeshi la Farao, lakini akaamini Mungu atafungua njia. Angalia pia Mariamu aliamini neno la malaika na ambalo lilikuwa ni neno la Mungu, hata kama hali yake ilionekana haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na mume, alikuwa amechumbiwa, atabebaje mimba kwa Roho Mtakatifu? Lakini angalia Mariamu alisema nini? Na iwe jinsi umenena. Angalia Musa, bahari ya Shamu mbele yake, nyuma yake ni jeshi la Farao, lakini aliamini Mungu atafungua njia, na Mungu akafungua njia. Tunatembea kwa imani, si kwa kuona. Ukiona mambo ni tofauti, hiyo si imani. Hiyo unaona mahala unaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Imani inamaanisha kutokuwa na hofu, inamaanisha kuwa na tumaini. Sasa Biblia inatuambia msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu na mniamini pia na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Imani inamaanisha kutokuwa na hofu hata kama hali zinaonekana kushindikana. Inamaanisha kuwa na tumaini. Imani inasema, Bwana, sijui itakuwaje, lakini najua wewe utaweza. Wakati mwingine tunataka ushahidi kwanza ndipo tuamini, lakini imani ni kinyume chake. Waibrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha imani inashikilia ahadi ya kesho na kuishi kana kwamba tayari imetimizwa. Wapendwa, ni changamoto gani inayokukabili siku ya leo? Ni ugonjwa? Ni shida za kifedha? Au uhusiano uliovunjika? Kumbuka, si lazima uone suluhisho ndipo uamini. Mungu tayari atafanya kazi nyuma kivyake. Mungu anaendelea na kufanya kazi hata na wewe usipoona. Kwa hivyo la kwako ni kuamini anafanya hiyo kazi, ni kuamini atakuponya, ni kuamini atafungua milango ya kazi, ni kuamini atakupa hizo fedha, na unaona ukiwa na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Imani sio upofu. Imani sio upofu, ni kuona kwa macho ya roho. Imani unong'ona moyoni mwako. Mungu aweza, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. In simple, imani unena moyoni mwako. Mungu aweza, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. Hivyo basi, na tuenende kwa imani, si kwa kuona. Tuweke tumaini letu kwa yeye aliyetushindia, kwa yeye asiyeshindwa, kwa yeye mwenye nguvu na mamlaka, kwa yeye mwanzo tena mwisho, kwa yeye aliyetujua hata kabla tuumbike tumboni mwa mama yetu. Na imani zetu zikidhoofika, na tuombe kama wanafunzi walivyosema, Bwana utuzidishie imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndiyo imani, kutembea kwa imani, si kwa kuona. Ni wakati unaweza amka ukaenda, ukaamua kutembea gizani, ukijua utafika mahala unapoenenda na hauna tochi. Hiyo ndio imani. Na unaamka na unaenda ukiamini kwamba Mungu atakufikisha ng'ambo ile nyingine. Na Mungu anataka tuishi hivyo, maana hata Biblia inasema pasipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Tunaweza tukampendeza Mungu kwa kuamini, na imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Ijumaa hii ya leo tunapokamilisha hii wiki, unaweza ukamwamini Mungu na ukaanza kutembea kwa imani, ukaanza kutembea kwa imani, si kwa kuona. Ukaanza kumwamini Mungu kwa mambo makuu, ukaanza kuyaona mambo makuu Mungu akiyatenda, na utaona maisha yako yakibadilika. Utaishi mtu na ambaye ana depression, utaishi mtu na ambaye ana stress, utaishi mtu aliye na afya njema, maana ajisumbui kwa lolote lile, maana anaamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nawe pia unaweza ukamwamini Mungu na ukachagua kutembea kwa imani, si kwa kuona. Baba, ni asante kwa neno lako. Wewe umetukuka, mfalme mkuu na mtakatifu, na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa kuzungumza nasi kwa mara nyingine siku hii ya leo, kwamba tunatembea kwa imani, si kwa kuona. Yaani tunaweza kuamini na tukaingia kwenye giza, chumba kilicho na giza, na tukaamini tutatokea upande ule mwingine, maana hatuoni chochote. Lakini wewe, maana wewe ndio Mungu wetu, unatuongoza, unadhihirisha, kwa sababu tumekuamini, kwa sababu tumekutumainia. Maana unatuambia tukutumainie na mioyo yetu yote, wala tusitegemee akili zetu. Katika njia zetu zote tukukiri wewe, nawe utanyosha mapito yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, Baba, kuza imani yetu. Baba, inua imani yetu, zidisha imani yetu, na ili tukupendeze kila siku, kila saa, kila dakika. Pokea sifa, mfalme mkuu na mtakatifu, na heshimika milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kutuongoza wiki nzima. Tunakushukuru kwa kuwa nasi tulipoondoka na tuliporejea. Baba, Tunakushukuru Baba kwa yote na ambayo umeyatenda Mfalme, kwa uponyaji Baba, na hata kwa kumponya huyu mtoto tulioomba pamoja na ukamponya Baba Mungu wetu, hata kwa kumfungulia huyu kazi na hata ya online, jinsi alivyokuamini tukaomba kwa pamoja. Kuna wengine wako na mahitaji mbalimbali na wamekuaminia Baba, suka watendee Baba na wakakutukuze katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Nambari zangu ziko pale, unaweza ukazungumza nami. Ukibarikiwa toa sadaka zako na Mungu atakubariki. Ni 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Hizo ndizo nambari zangu. Naweza ukanitumia ujumbe mfupi, naweza ukanipigia simu WhatsApp pia, na ndio nambari ya kutoa matoleo yetu. Hadi hapo kesho Jumamosi, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu. Kumbuka pia kusubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na najua Mungu atakubariki. Hadi hapo kesho, nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.